Richi, ujue
Sasa aliyekuwa ananiomba ndo ananiambia mimi nimemuibia. Haya, kama alikuwa hana kodi, ananiomba mimi, hebu sikiliza.
Jamani.
pesa
Ndio hizi hapa. Uzuri wa kuwa na simu nyingi zinatunza evidence. Kisura panda.
nilivyozungumza na wewe Mohamed,
Panda hapa. Sikiliza. Huyo ndo anasema nimemuibia 2000. Sikilizeni wa Tanzania.
kwenda wapi?
Lichi ni noma. Sio Lichi.
Kisura unajua mimi.
Twende nalo baby.
Evidence kutunzwa baby. Haya.
Full evidence. Next level. Haya tuendelee.
Hivi Kisura, hebu naomba okay, sikusimangi. Waambie watu nimeanza kutumia pesa mwaka gani? Nishaye kutukana ama hukupost sehemu? Umekula pesa zangu mara ngapi?
Mbali na hapo.
Before hata uanze kupata pesa, uanze na biashara.
Mbali na hapo baby.
Eh?
Umenisapoti mara nyingi, hujai nichoka kwenye msiba wa baba, umenunua gunia la mchele, kwenye birthday ya mume wangu umenunua mbuzi. We, hemu mimi waniache.
Sasa mimi leo nile 2000, ati 2000, 2000 ya Kenya.
Huyo
2000 ya Kenya, 40,000 ya Kitanzania.
Mauzinde
Mimi Richard.
wakataza kumchamba Lichi. Nilisema mtu akimvamia Lichi naingia.
Unaona? Kisura, unaona hii voice ilitumwa lini?
Mauzinde.
Mwezi wa 9 tarehe 8. Sikiliza akiniambia haya, ngoja ni play.
Mimi kweli
Maisha ya huku Kenya ni ghali tofauti na Tanzania.
After aliporudishwa hasa yupo Goba.
Sijui hata nifanye nimechanganyikiwa,
Sasa naomba awaambie wa Tanzania
nifikirie sijui nijinyonge, sijui nijiue, sijui hata nifanye.
hapa alikuwa tayari kujinyonga.
Sina pesa tena, mimi ndani ni kwa watu naishi.
Sadati aliyekuwa anafikiria kujinyonga, sikiliza hapo Sadati.
Na TZ hapo hawezi rudi.
Huyo alikuwa anatamani kujinyonga na kuniomba mimi nimsaidie. Leo hii niibie mtu aliyetuma hizi voice. Hizi voice ni mauzi ndio angalia. Na nimemblock ndio asianisendi. Unaona?
Okay.
That's why nimemblock. Yeah.
Kisura uko poa?
niko kama
Unaona?
Freshi sana.
Habari yako Richi, unaendeleaje? Mimi mpaka muda huu sijala, sijakula, na Ijumaa kodi inaisha, sijui nafanyaje.
Naomba kodi. Sikilizeni.
Nitafuti, unaniambia sijui utamwambia mtu gani kodi, mimi sikuelewi kusema la ukweli. Sasa sijui umekusudia nini kunitoa Tanzania.
Sasa unaona after hapo kodi hana, bado anasema ameliwa pesa. Hiyo pesa nimemdhulumu 2000 ya Kenya.
Lichi. Kweli baby, calm down.
Yeah.
Kwani wewe ndio ulimtoa Tanzania? Mbona nasema kama umemtoa Tanzania? Wewe ndio ulimtoa Tanzania, hana shukrani.
Yani hana shukrani yoyote.
Baby, kama ulimtoa
Sasa mimi si nikwambia kitu nimefanya mimi, sema mimi nikifanya waga si post. Nilimwambia, alinitafuta. Watu walimwambia wakati amekatwa masikio alipotoka hospitali, wakamwambia tafuta Richi Adore. Na mimi unakumbuka hata James Elishas, si mimi ndo nilimtoa jela. Kama unakumbuka.
kumbuka ndio ulimtoa
Yeah, mimi ndo nilipa, walimwambia achague kufungwa miaka 7 ama alipe milioni 2 atolewe. Tukamtoa James Elishas Kisura, if you remember. Na mimi sikuposti popote. Mimi nikasema kwa sababu ni shoga Mtanzania mwenzangu, hawezi umia, nikamwambia haya, natafuta visa yako. Mimi nikatafuta, nikagharimia kila kitu. Leo hii baada ya
Nikwambie, nikwambie Lichi, unajua mtu ukishamuonesha njia inatosha, sio kwamba mtu akutafunie wewe una meza kila siku. Umemwonyesha njia ya kwenda Ulaya, kwa nini asipambane akapambana Ulaya? Alikaa kaa tena
Kisura mbaya zaidi ni ile ya kutukana. Nilimwambia kwamba usizidi kutukana hawa Watanzania ambao ni maarufu kabla hujapata makaratasi. Yeye akawa anaingia, unakumbuka? Oh, Mohamed Kijogo anadanganywa. Watu wakina Mai wanaenda kumhoji mama yake kule Zanzibar, yeye wanamdanganya, wanamtumia mama yake pesa, wanamwambia tunampatia 100,000, wacha fanye interview. Alafu baadaye hizo interview zikitoka, yeye anasema oh, natambulika dunia nzima. Followers hapati, amedumaa. Followers yako nao Instagram hajafikisha hata 10,000. Followers yako nao TikTok hajafikisha hata 20,000. Unaona? Nikamwambia wewe, unakumbuka nilikwambia achana na hawa watu wameishi Ulaya muda mrefu kwa sababu wao wanatumia dola, wanatumia paundi. Hakunisikia. Akapata barua ya kumwambia kwamba hayuko eligible kuwa permanent resident Canada, anataka kurudi Tanzania. Aya, baada ya hapo ndio hapo akaanza kunipigia. Then
Lichi. Kwa hiyo serikali ndio imemrudisha kutokana na kutukana watu.
nimemrudisha, yes, kwa sababu alianza, tunajua hawasupport Swaibu bully on social media. You cannot bully people. Kisura unajuaga, umekuwa mitandaoni muda mrefu. You know that.
Baby,
Yeah.
nikipata hiyo chance Lichia na nilipia ndege natoka Tanzania naenda Ulaya.
Tena kwa wakati.
Sasa hivi nina haha.
Ndo kwangu
Mimi ni ile 20,000 ya Kenya, 2,000 ya Kenya.
benki yako yenyewe inasoma pesa nyingi.
Kisura, mara ngapi nimekutumia pesa? Sasa Mau asaidie watu wa Goba kulima, ama amtafute ile dinara rais wetu, amtumie tena euro,
Na pamoja na kuwa
Muda.
ampangie nyumba, kwa sababu nasikia sasa hivi hata atembei kwa ajili ya unene.
Au
Wakati anatoka Tanzania alikuwa anapewa paundi 500. Kisura, nasikia miguu imevimba, Mauzinde hawezi tembea. Hawezi tembea, yani
ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Richi, Asha. Kwa Asha rudi TZ au bado?
Wewe ngoja nipige simu kwanza usikie niwaambie alipofika ilikuwaje. Wacha nipige simu dakika moja.
Kasharudi yuko kitambaa cheupe kule.
Picha tunazo. Yes.
Picha tunazo na tunatamba nayo.
Yupo Tanzania.
Na picha za kuishi Ulaya.
Anapotaka nataka. Mambo ya mambo.
Sawa vipi?
Poa. Sasa mbona Mauzinde wakati amerudi hapo Dar es Salaam alianza kumdanganya yule kaka? Ilikuwaje? Yule kaka alimsamehe ama bado na kinyongo?
Yupi?
Yule mwenye passport, ile passport nilitumiwa.
Yule si ndo ambaye akarudi tena Zanzibar?
O, yule kaka ilibidi arudi.
Eh,
Sasa hapo Dar es Salaam kama unasema amevimba miguu na amenenepa, amezidi kunenepa, itakuwaje?
alafu sijui sasa.
Mungu wangu, poleni.
Mm.
Ama rudi kwako mstiri kidogo.
Mm?
Arudi kwako mstiri kidogo.
Ah, pale hawezi kurudi. Hata hivyo ilikuwa shida kwenye ile nyumba.
Oh, kwa sababu ya muonekano wake.
Amna zile simu zake alivyokuwa anaongea nazo zile za utapeli, yani alikuwa anaongea kwa sauti kubwa. Si unajua nyumba za dai hizi.
Oh, nyumba za da. Oh, okay.
Yeah.
Oh, okay. Oh, pole sana.
Yeah.
Okay. Sawa basi nitakutafuta muda si mrefu.
Okay, poa.
Okay. Haya. Kisura, umezisikia?
Kucha amevimba miguu.
Dada, tumesikia? Alifukuzwa, alikuwa anaishi na huyo kijana, alifukuzwa kwa sababu ya hizo simu za utapeli. Sasa huo utapeli sipendi, siwezi penda kuingilia kwa sababu ni mambo ya kiserikali zaidi. Ndio maana hapo nimekataa pasisonge mbele. Hapo sijataka paendelee.
Unakumbuka ile kipindi nimekuambia amenitext Instagram ananiambia nimsaidie shilingi 100,000, atanitumia 200,000 eti nimtumie mama.
Thank you. Ile screenshot bado niko nayo. Halafu akawa anabisha tio wanaoomba pesa Instagram sio mimi ni tapeli. Na ile account nakwambia ni yake. Niko na zile message na mimi si nikwambia, unakumbuka alianza, unaona Sadati wakati amekatwa masikio aliambiwa mtafute Richi Adore ndiye anasaidia mashoga Tanzania akiwa na tatizo. Mimi nikakuta kuna ile nani kisura unaona kama request. Ah.